Bana ni aje kama kawa kama dawa, GQTV Online tunakutana tena. Tunakupa zile more update zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana. Bana leo GQTV Online kuna sio mbaya, ngoja tukusikilize nyingine hii hapa ambayo imeheadline sana kupitia kwenye Twitter. Umeona bana? Hii hapa inamzungumzia Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from TZ pale kati. Bana jana Diamond Platnumz aliposti juu ya zile useme ambao una uvumi ambao unaendelea chini chini juu ya okay, Diamond Platnumz atakuwa anahusika pale kati ya yule mtoto wa Hamisa Mobeto pale kati. Kwa nini design kama Diamond Platnumz alipanic na kutweet tweet ambayo design kama alikuwa mkali na kutoa maneno makali juu ya huyo mwanamke ambaye anaongelea kuhusiana na hiyo issue ya yeye atakuwa anahusika na yule mtoto ambaye amezaliwa na Hamisa Mobeto. So this time because Diamond amepanic kutokana na kuona kwamba kwa nini this time kwamba mtu anafunguliwa account alafu ana jina anaitwa lile lile kama anatumia yeye, kwa sababu ile jina la account ya Instagram ya mtoto anaitwa Naseeb Abdul. Umeona bana, na yeye Diamond Platnumz anaitwa Nasib Abdul. Kwa design kama Diamond Platnumz kama kupanic sana kuandika ujumbe mkali design wapo. Umeona bana, na kutoa post nyingi nyingi kwenye mtandao wa Twitter pia kuongea ongea sana juu ya hiyo issue inaendelea kwa mitandao. Design watu wakasema Diamond Platnumz umekosea sana, design kama umepanic sana bro. Umeona bana, sababu unajua ukipanic sana afu unawapa bichwa watu wengine wanapata habari nyingi za kuandika andika kuhusiana na wewe Diamond Platnumz. Watu wengi walijaribu kumplease akamwambia achana na vitu vya kupita na nini. So Diamond Platnumz ameamua kufunguka na ya kuonesha kwamba design kama yeye hahusiki na yule mtoto wa Hamisa Mobeto, ila isipokuwa tu ni kiki na wanataka kutengeneza kiki na umaarufu kupitia jina lake. Ai, endelea kuwa na sisi GQTV Online ndio tunakupa zile more update zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Bwana, ngoja tukacheke headline ya pili ambayo imeheadline kwa muziki TV Online, kwa sababu sisi ndio tunakupa zile update zinazoenda kwa wakati, au sio bana? Ai, endelea kuwa na sisi. Bana, sasa update ya pili hapa inamzungumza Mnyamwezi Diamond Platnumz. Hiyo tutazungumzia tena kutoka pande za Uganda pale kati Kampala. Umeona bana? Bwana, hapa kutoka Kampala pale kati. Umeona bana? Tuzo za music pale Uganda, Uganda Entertainment Award. Umeona bana? Hizi hapa inaonyesha ni tuzo za wasanii East Africa, Afrika kwa ujumla. Umeona bana? Sasa design kama this time Uganda wametoa majina na watu ambao wanatakiwa kupigiwa kura. Lakini this time amedondoka Mnyamwezi Diamond Platnumz kupitia kwenye tuzo zile pale kutoka East Africa. Best ile pale ni kutoka Uganda. Wametoa majina kutoka Afrika Mashariki. Ni endelea kuwa na sisi GQTV Online, ngoja tukupa zile yale majina ambayo design kama kutoka Tanzania yalikuwa ni wa kwanza dondoka. Hii ni kategoria ya East Africa Music, yani East African Artist of the Year. Umeona bana, ni msanii bora wa Afrika Mashariki wa mwaka. Design kama pale chini kuna Darassa, kuna Diamond Platnumz, kuna Eddy Kenzo, kuna nani Khalifa Gafri kutoka pale nchini Kenya, Eddy Kenzo kutoka pale Uganda, umeona bana, Diamond Platnumz Tanzania na Darassa Tanzania. Design hizi hapo. Kwa hiyo tukaja tena kategori nyingine ya pili ambayo design tena bado wameendelea tena kushikilia Wasafi, WCB Wasafi pale pale chini ya kampuni ya Diamond Platnumz all the way from Tanzania. Bana, hii hapa kutoka pale Uganda Entertainment Award, umeona bana. Hii hapa Artist of the Year, umeona bana. Yani ni msanii wa mwaka wa Afrika nzima. Design pale kama kuna Wizkid, kuna Rayvanny, Vanny Boy kutoka WCB Wasafi, kuna Davido na pamoja na Vanessa. Umeona bana? Endelea kuona sisi GQTV Online ndio nakupa zile more updates zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana. Bana, jana design kama tulipata kuona mwanadada, umeona bana, Queen kutoka WCB pale kati, huyu anaitwa Queen Darleen, umeona bana? Hitmaker wa Kijuso design kama ile pale. Umeona bana, jana alibuka kwenye studio za Harmonize, umeona bana. Ameenda kuandaa ngoma nyingine pa design kama Harmonize naye akampost akamwambia, sister, achia dude tu kama vipi inawezekana nini design zipo watu wapate kuenjoy burudani na nini, achia pini. Umeona bwana, watu walipost post kumwambia kwamba yes Queen Darleen, this is my time, this is our time. Fumua kitu watu waende wane. Ai, endelea kuona sisi GQTV Online ndio nakupatia more updates zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Bana, ngoja tukacheki update nyingine ambayo ya mwisho tunaenda kufunga nayo mkataba kwa this time. Design kama GQTV Online tunaenda kuangalia ngoma ya Diamond Platnumz Eneka. Umeona bwana, hii ngoma imeshika nafasi ya 3 kwa download nchini Nigeria pale kati kupitia kwenye mtandao wa NEC kutoka pale pande za Nigeria, Niger. Bana, hitmaker ya Eneka imeshika nafasi ya 3 kwa download ambazo zinazoongoza kwa this time. Ngoja tukamsikiza Diamond Platnumz ana nini cha kuongea tena zaidi zaidi na sisi GQTV Online. Ai, endelea kuwa na sisi kwa more updates zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Kutokana na Diamond Platnumz this time kwamba Anaamini kwamba kuamua kumsaidia mtu kuwa na bega kwa bega ni kufikisha ndoto zake sehemu fulani. Design kama yeye anajisikia faraja na nini. Ai, tulikuwa tukamsikiza Diamond anafunguka na sisi, ana nini cha kuongea juu ya sisi? Usisahau kuacha comment yako below, gonga like, endelea kuwa na sisi GQTV Online, tunakupa zile more update zingine zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana. Usisahau kusubscribe hapo chini. Ai, endelea kuwa na sisi.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nachojaribu kukifanya kama kuanzisha record label ya WCB na kuanza kuwashika vijana tofauti tofauti kwenye mtaa. Na kuna tunasaidiana vijana. Na vijana wengi mtaani.